Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba. Tuko hapa na H Baba. H Baba. H Baba bwana ameweza kuona pia kuhusiana na picha ambayo iliweza kupostiwa siku ya jana, video zilizoweza kupostiwa siku ya jana ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wamemaliza ugomvi wao, kitu ambacho kiukweli watu wengi waliweza kufurahishwa na hicho kitu. Watu wengi waliweza kuwasifia, watu wengi waliweza kufurahia kwamba bwana, ndivyo inavyotakiwa. Maisha yenyewe ni mafupi kwelikweli haya. Yani ni kukaa na vinyongo mioyoni, yani ni kukaa na chuki mioyoni, yani ni kukaa huku ukiwa umemchukia mwenzako. Isitoshe pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli ni kizuri sana. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Sijajua kwa upande wa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi naona kiukweli ni kitu ambacho kimekaa vizuri sana. Sasa H Baba tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa kwa Harmonize, lakini akatoka kwa Harmonize akahamia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwa Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo sasa baada ya kuona watu bwana wameweza kuungana, watu wameweza kusameheana, watu wameweza kumaliza tofauti zao, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize amekuja na kuposti kwanza hii video hapa. Hebu nadhani tuiangalie.
Alhamdulillah. Alhamdulillah jamani, ndugu zangu, alhamdulillah, nashukuru. Ramadhan Karim, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim. Nimetoka kufuturu ila Nyadundo umejizalilisha sana leo. Mimi simpendi Simba, si nini huyo, umeenda kung'ang'ania mkono wa Simba, unang'ang'ania mkono. Nyadundo, acha kung'ang'ania mkono wa Simba bwana, si tushakujua una lolote. Unatamani kurudi WCB leo kesho, unang'ang'ania mkono kabisa, umeng'ang'ania mkono wa Simba. Nyadundo, una matatizo gani wewe? Unajichelewesha ili alipokuwa amekaa Simba ndio uende ukamwangalia mkono na nini na nini. Ah, sio poa bwana.
Alafu baada ya kuja kuzungumza hivyo, hapa akaja tu akaweka emoji, no, by the way hakuweka hata emoji, bali Juma Lokole ndo akaja akaweka emoji za kucheka kwenye comment section, akasema kwamba hatumtaki. Yakaja akasema kwamba we kaa kwa kutulia Juma Lokole, mshamba wewe. Yakaja akasema pia kwamba nyie ni wajinga mjielewe. Yakaja akasema we naye unaongea nini babu we? Anasema kwenye vita wanaume usiwe una shiriki, maana tushakupoteza wewe, kachambane na kina Gigy Money huko, kina Ashaboko huku, tuachie wanaume bwana. Unaona bwana, sawa na mchamba hapa Juma Lokole. Huyu hapa akaja akasema kwamba H Baba by the way akaja akasema kabisa Juma Lokole huyu ana mganga wake mmoja hivi anakaa Kigamboni anaitwa Kalolo ndio kamuelekeza akimng'ang'ania mkono wa Bigi kwamba ndo akamuelekeza ang'ang'anie mkono wa Bigi ili achukue nyota ya Bigi. Kiukweli Nyadundo ni mnafiki sana. Anasema kwamba mwanga mkubwa, mtaniambia Bigi akiumwa tu mjue ni Nyadundo na mjua kiufupi sijapenda. Juma Lokole ongea na Simba, kesho asomewe dua huyu Nyadundo, asimuamini kabisa. Ramadhani Karim. Yakaja akasema kwamba mbona machawa ndo mnahangaika sana jamani, mbona machawa ndo mnahangaika sana jamani, mnaumia. Anasema kwamba na kwamba wewe pamoja na mwenzio Juma Lokole, anasema kwamba elewa neno mwenzio. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba wewe naye kutoka kwenye usanii hadi uchawa, du kweli njaa ni kitu kingine. Alafu ukiangalia wewe ni kaka mkubwa, ulipaswa ndio weke sawa wadogo zako pindi wanapokuwa hawako sawa, ila du kweli hatari. Yani nilitaka nimalizie na kukupa mtusi, ila wacha ninyamaze, wacha nikae kimya. Nasema kwamba wacha nikutunzie heshima yako ili usimfatishe Juma Lokole yule wanaume wake mwenyewe hayuko, kwamba hayuko nao, tuna mashaka naye.
Naona bwana sasa hapo wanasema huyu hapa anasema kwamba nilikuwa nataka nikushushie bonge la tusi lakini wacha nikae kimya. Naona bwana. So ndio hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba we jamaa ni mjinga sana, yaani umefunga alafu bado unaleta mambo ya kijinga hivi. Unajua maana ya kufunga kweli wewe? Maanake wanamchana hapa ya H Baba. Huyu mwingine pia akaja akasema yani brother, huenda umeshabonyezwa kwamba huenda umeshabonyezwa nyota, ndio maana unapenda mabwana zako wagombane. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatakiwa watu wafunge bila vinyongo. Anasema wewe wa kiume unakazia watu waendelee kugombana, hizo ni tabia za kike mzee. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba kaka, si umefunga wewe au unashinda njaa? Maana unaoyafanya ni kama kahaba. Akasema kwamba halafu wewe unafunga Ramadhani, mnafiki kweli wewe, mnafiki mkubwa. Watu wamepatana, unaleta uswahili wako hapa, mgombanishi wewe, lione. Kwa sababu kwamba hata wewe huna lolote. Anasema kwamba mjinga mmoja wewe, maana muda mwingi unamlilia mumeo anaye mpenda punguza kwamba anayempenda punguza wivu, sio maana gani? Akasema pia kwamba kumbe hupendi heri brother, unapenda magomvi, watu waishi na vita kila siku. Harmonize si mjinga, anajua wapi katoka, ndio maana akaamua kukunjua nafsi yake. Harmonize ni familia yetu Wasafi na bado tunampenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu ndo uchawi wa waziwazi kabisa, yaani unapenda kuona watu wakigombana. I say focus na mziki wako, uvuke mipaka, wacha majungu kama mtoto wa kike. Wenzako wameshajua hakuna faida ya ugomvi, na wewe unajifanya unajua kuliko wenyewe. Ongeza juhudi kwa mziki wako. Watu wanataka mziki, hawataki maneno maneno. Unaboa bwana mwanaume kumchukia mwanaume mwenzako, alafu unayemsema kanyamaza kimya. Alafu unayemsema kanyamaze kimya, hakujibu wala hasemi chochote. Jione na ujiulize. Anasema kwamba kwa nini? Maana unaboa sana wewe.